Leo ni kwa ajili ya watu wa CCM ambao bado wanamsapoti Samia na wanasapoti hizi kampeni zake za kishenzi, za kitapeli, za uonevu, kwa sababu eti wanasapoti chama cha CCM. Sasa nataka niwaambie kwamba mmebakiza muda mchache sana wa kuokoa iko chama cha CCM. Mmebakiza wiki 4 tu cha kuokoa iko chama chenu cha CCM. La sivyo iko chama kinaenda kupotea moja kwa moja. Let me tell you why. Kwa nini nawaambieni baada ya wiki 4 kama CCM msipochukua tahadhari sasa hivi, baada ya wiki 4 hiko chama kinaenda kufa, kinaenda kupotea moja kwa moja. Let me tell you why. Mmeona juzi, mmeona Watanzania juzi sehemu walipo, hawaogopi risasi, hawaogopi, wako tayari kufa. For the past hichi kipindi hiki last few months tumekuwa tunaona Gen Z wanafanya video, wanasema tuueni, tunaenda kufa, tuko tayari kufa. Watu tukadhani oh, wanaongea tu mitandaoni, watu wanasema wanaongea tu. Lakini juzi mmeonyeshwa mfano, watu kweli hawaogopi, wako tayari kufa. Watu wanapigwa risasi, wanaimba tuueni. Ndio Watanzania walipofika. Sasa listen, sasa hivi ni kipindi kirefu sasa hivi Watanzania wanawaomba CCM, wanawaomba, wanalia, jamani, tupeni haki, tupeni haki. Nchi naomba haki. Haki gani inayoombwa na Watanzania? Haki inayoombwa ni uchaguzi wa haki. Haki inayoombwa ni katiba mpya, ni reforms, yani sheria zibadilike. Watu wanachokiomba hapa, wanataka uchaguzi huru na haki ili waweze kuepuka bunge hili lililopita. Watanzania wanajaribu kuepuka bunge lililopita. Watanzania wanataka bunge lenye upinzani ili likawapiganie. Hawataki bunge la CCM tena. Na inabidi muelewe, Watanzania hawataki bunge la CCM, hawataki bunge la Chadema, hawataki bunge la ACT. Wanataka bunge lenye vyama mix ili serikali iweze kusimamiwa kimadhubuti, ili wawe na wawakilishi bungeni wa kuwapigania. Sasa nyie mnawanyima hii haki. Watanzania wanataka kuchagua rais wanamtaka, mnawanyima hii haki, wamewaomba. Sasa tarehe 29 CCM, mkiua Mtanzania hata mmoja, mkiua Mtanzania hata mmoja, ndio mwisho wa iko chama. Hii nawaambieni, mkiua Mtanzania hata mmoja tarehe 29 Oktoba ndio mwisho wa iko chama. Hakuna Mtanzania ataitaka tena CCM. Kama mmeweza kuombwa.
Na hii nchi unakoipeleka watu wataandamana, na sidhani kama itafika hata tarehe 29 ambayo tunaambiana tutafanya. Sidhani kama itafika, sidhani, kwa sababu anguko lako ni obviously litatokea, litatokea. Hakuna wa kuzuia hilo anguko, Samia, litatokea, litatokea. Jidanganye kupanda kwenye majukwaa, piga kampeni za vini macho, fanya upuuzi wote ambao unaendelea, endelea kupoteza hizi pesa kwa ajili kwenye tume ya uchaguzi, lakini anguko lako ni inevitable, litatokea Samia, na maandamano yatatokea. Huu sio wakati wa kuwatisha tena Watanzania. Huu sio wakati wa kuwauzia woga tena Watanzania. Huu wakati kila utakachokifanya ndicho kinaendelea kuchochea moto kwa Watanzania. Sasa hivi unaingiza wanajeshi na wazima moto sijui wafanye mazoezi barabarani. Yaani hivyo vitendo ndo vinaongeza ujasiri, ndo vinaongeza moto kwa Watanzania kwamba kumbe kuna uozo unaendelea kufichwa na sisi hatutakubali. Samia, jiandae. Hicho kiti cha urais hutakikalia tena, kilishanyang'anywa hata kwenye ulimwengu wa roho. Hauko nacho. Yaani wewe sio rais wa nchi hii. Hauko na hicho kiti tena. Sikia ujumbe huu. Fanya maamuzi sahihi. Haujachelewa bado. Sitisha uchaguzi, ita tume ya Warioba.
Mambo vipi Tanzania? Guys, mimi nina jambo langu ambalo linaniumiza kusema kweli, na nikasema nikikaa nalo ngoja niongee nitoke. Jana mida ya saa 6 kama na nusu hivi nimepita sehemu inaitwa Katoro. Kwa watu wa kanda ya Ziwa mnapafahamu nadhani. Ukiwa unatoka Geita kama unaenda Sengerema kuna kisehemu tu kinaitwa Katoro. Usiku niko kwenye gari nasikia makelele, makelele, watu wapiga makelele. Vipi? Nikashusha kioo, nikakuta kaka mmoja akawa anapita, nikamuuliza kwani kaka vipi? Akaniambia bwana tumekamata mwizi, yani huyu lazima tuue. Unaelewa? Ndani ya sekunde kadhaa kweli likapita ile kundi la watu wako na yule mwizi, na nikamuona kabisa yule mwizi. Kila mtu anampiga anavyoweza, yani wa kumpiga mabanzi, vitasa, wenye mambao, wenye nini, yani anapigwa. Mimi kama binadamu, kuna roho tu ya ubinadamu iliniingia. Sisemi kwamba na support hawa wezi, kwa sababu mimi mwenyewe nimepoteza simu yangu mwezi wa 6 tarehe 20, sitasahau. Hiyo kitu iliniuma mpaka nikasema nikikuta watu wanapiga mwizi naokota jiwe. Kwa hiyo I understand their pain. Lakini sisi Watanzania we are so quick kujudge Watanzania wenzetu ambao wanafanya makosa ambayo yani kuna kwanza kuna sababu. Sisemi kwamba na support watu waibe, kwa sababu angeweza kufanya kazi akapata hiyo hela, lakini ugumu wa maisha, watu wanapata misongo, mtu anaona kwani vipi? Kama mnakumbuka kuna yule mwalimu amepiga sana mwanafunzi mwezi uliopita, sijui akatrend sana. Yule mwalimu anasema amepewa adhabu, of which kama hajasimamishwa labda amefukuzwa kazi, mimi sijui. Lakini ukitrace, ukifuatilia yule mwalimu alikuwa na sababu, yamkini ana ugumu wa maisha kutokana na hali duni walizonazo walimu wetu, ana ugumu wa maisha, ana stress, baba watu kaenda shuleni, labda aliwapa kazi wanafunzi au kuna jambo mwanafunzi alimkwaza, akajikuta tu hasira zimeishia kwa yule mwanafunzi. Watu wameshadadia mtandaoni, kapewa adhabu yake. Lakini sisi Watanzania ambao we are so quick kuwaadhibu na kuwajaji wengine, Watanzania wenzetu wanyonge, kwa nini nchi hiyo hiyo mtu anaiba billions of money, millions of money, hatufanyi kitu? Kwa hiyo hasira zetu zinachagua wa kumwadhibu na wa kumwacha. Hii inanifanya nijue kwamba watu wengi sana wako magerezani, yani hawana, yani hawajatendewa haki. Unaweza kukuta kuna watu wengi sana wamefungwa kwa makosa madogo ambayo yangesameheka kwa kupewa labda adhabu au wamesingiziwa, kwa sababu hakuna haki kwenye hii nchi. Anyways, ndio hivyo nilitaka tu niwaambie, hicho kitu kimeniuma sana. Kama tunaweza kupiga wezi wadogo, yule mwizi ni kama aliiba, kama sikosea, aliiba simu pochi ya mdada. Sawa, sikatai, vinaumiza, lakini kama tunaweza kumpiga mtu na kutaka kutoa uhai wake kwa kitu kidogo kama hicho, vipi akifanya vikubwa? Okay, vipi? Anyways, niwakumbushe tu tarehe 29 mwezi wa 10 ndio siku aliozaliwa hayati John Joseph Pombe Magufuli. Guess what? Tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu tutasherehekea birthday ya Magufuli. Lakini tutasherehekea kwa namna ya tofauti, kwa sababu tutakuwa tunasherehekea birthday ya Magufuli, lakini pia tunasherehekea ukombozi wa nchi yetu. Ndio hicho nataka niwaambie, kama anavyosema Polepole, hasta victoria sempre. Tarehe 29 tukutane barabarani.
Jeshi la Polisi la Tanzania, Jeshi la Polisi la Tanzania, fanyeni kazi yenu ipasavyo, acheni kufanya kazi ya siasa. Haya, watoto wa watu mmewekea dhamana juzi, jana mkuja kuripoti. Yaani kwanza mimi jana naongea na Farida na nashangaa mtu anaripoti kama anaenda shuleni kila siku asubuhi. Kwa nini mtu asiripoti kwa wiki hata mara mbili mara tatu? Mtu anakuja kuripoti, jana amekuja kuripoti, leo anaripoti, mnamrudisha lock up kwa kosa gani? Hivi sasa kwanza yaani hebu waulizeni wanaowatuma kwamba waliweka vyama pinzani kwa ajili ya nini? Kama hawataki kukosolewa ili wabadilike vitu wanavyovifanya au kuvirekebisha njia zao. Hiyo maandamano ni kikatiba, ipo kwenye katiba. Kama mnazuia mpaka mnawakamata watu mnawatishia kwa ajili ya kuposti maandamano, mnajua kazi mnayofanya. Hebu acheni watoto wa watu, mnatukera sasa.
Makamanda wa vikosi vya ulinzi na usalama, habari zenu familia. Natumaini mko poa, mmekula mmeshiba vizuri kodi za wananchi, mko tayari kwa majukumu. Sasa leo na darasa huru kidogo lina habari za sio nzuri, si tumeelewana? Oktoba 29 wananchi wana jambo lao barabarani, walipa kodi yao, sawa, na nyinyi mna jambo lenu kwa ajili ya kwenda kuwadhibiti. Lakini tahadhari nayo hapa, ndani ya vikosi vya ulinzi na usalama mtageukana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu huku mtaani Watu watakaoingia barabarani kuandamana, miongoni mwao wapo makamanda wastaafu waliokwishavitumikia hivyo vikosi. Si tumeelewana? Na wakustaafu kiboya waliacha mizizi yao, kuna watu huko, watoto wao, wadogo zao, wajomba, family friend na kadhalika. Si tumeelewana familia? Kwa hiyo swala msichukulie wepesi. Yaani nyinyi kugeukana ndani ya vikosi vya ulinzi na usalama siku hiyo ni hatua, yani ni ya kiwango cha juu sana. Kwa natakiwa muwe makini makamanda, si tumeelewana? Kwa hiyo utakaposikiza amri ya wakubwa kwamba nenda kawadhibiti wananchi, so unaangalia tu wananchi, angalia na nyuma yako, utapigwa risasi ya mgongo, si umenielewa? Na wenzio huko ambao wako upande wa nini, wa wananchi. Kwa huko wananchi ni jeshi kubwa sana, kuna wataalamu wa silaha zote waliotoka vikosini, hiyo mizinga, vifaru watu wanaendesha, si umenielewa? Na wananchi kama mimi ambao hatujui kutumia silaha, tunahitaji mafunzo madogo sana, ni hivyo vyuma vinakoa hivyo na burudani inapatikana familia. Si tumeelewana? Polisi atakayetuma barabarani kupiga watu risasi, hakikisha uishiwi risasi. Yaani ukishiwa risasi unachinjwa kama mbuzi familia. Mambo sio mazuri kabisa. Tumeelewana? Hiyo ni vita, na vita hiyo mtaitaka nyinyi vikosi vya ulinzi na usalama kwa kutumia nguvu kuwadhibiti wananchi. Si tumeelewana kitu kama hicho? Samia Suluhu Hassan kishapoteza sifa ya kuwa rais wa nchi na mkuu wa na amiri jeshi mkuu, kwa sababu hadi familia ya Nyerere imemkataa. Yaani kakataliwa mbinguni, kakataliwa duniani mpaka kuzimu. Juzi mzimu wa Nyerere umeongea asikanyage Butiama. Si unanielewa? Kwa sasa nyinyi wana usalama, haitakiwi kuwa upande wake sasa hivi. Yaani huyu mtu kishapoteza sifa, yani kiti chake cha utawala huko kuzimu hakipo tena. Kimeshaondolewa. Si tumeelewana familia? Kwa kuwa ni makini. Mimi Oktoba 29 sipigi kura. Mimi nitaingia barabarani kutafuta hela, sababu mimi nisipotoka hela sipati. Chooni panakuwa paendeki. Si tumeelewana? Ila sitofurahi kuona mnawapiga wananchi. Yaani mkiwapiga wananchi, mimi mwenyewe nawageuka kama kamanda mwenzenu, utakuwa upande wa wananchi siku hiyo. Na mimi nikijiunga na wananchi, yani hiyo vita haiishi mpaka tushinde. Familia, si tumeelewana kitu kama hicho? Kwa mimi nawaunga mkono wananchi walipa kodi wanaoteseka kwa 100%. Ila nyinyi kama makamanda wenzangu najaribu kuwashauri na kuwaonya kwamba msiwapige wananchi. Na kibaya zaidi, nilikuwa napita pita mtandaoni nikakuta kuna majenzi fulani wameficha sura. Yaani hao wamesema Oktoba 29 wanaingia na mabomu ya petroli. Yaani mkiwapiga tu wanalipua kila kitu hao. Sema ile clip sikuifuatilia sana kutokana kwa sina bando. Si umenielewa? Au majenzi walioficha sura wale. Si umenielewa? Nafikiri mmewaona. Na huko jeshini kuna kikosi ambacho kiko upande wa wananchi. Nafikiri kamanda mmoja alijitokeza akasema wananchi watakiwa wasikilizwe. Yule ambaye hakuonekana sura yake. Sawa, kwa kugeukana nyinyi kwa nyinyi huko ni 100% mtageukana siku hiyo. Kwa makamanda kuweni makini. Sisi tumeelewana familia.
Mimi tena narudia tena mfano, naurudia tena kwamba baba anafuga chatu chumbani, alafu baada ya chatu kumzidi anamtupia kwenye chumba cha watoto. Baada ya kushindana na huyo chatu anamtupia kwenye chumba cha watoto, alafu unashika fimbo kwamba mtoto atakayepiga kelele, fimbo hii hapa. Je, baba utakuwa na akili timamu? Ni sasa na huyo Mungu wenu alikaa na hilo shetani mbinguni, walioshindana kalitupa duniani, alafu sisi duniani huko eti ndio tushindane na hilo lishetani ambalo yeye lilimshinda kule mbinguni, alafu sisi eti anatuandalia moto. Huo moto kwa nini asiende yeye ambaye alilitengeneza hilo lishetani? Je, hilo Mungu lina akili sawa sawa? Watu wa dini hamupendi maneno kama haya, lakini ndiyo ukweli. Kwa hiyo mjue kama Mungu wenu ni crazy, na kama sio crazy basi hayupo. Nimemaliza baba yenu Clemence Mwandambo.
Kwenye hii nchi, yani kuna watu fulani wanakaa ufala sana. Kuna siku moja bwana, kuna klabu moja hivi hapa hapa mjini, walikamatwa walevi asubuhi, wakapelekwa selo. Katika kutembezewa kipigo, piga piga, eh? Kuna walikuwa ni wengi. Kuna mmoja kabla hawajamfikia alikuwa na kabegi.
Umeona? Sasa kumbe mle kwenye kabegi ameweka t-shirt la CCM na kofia. Umeona? Sasa yule mwamba akaona hapa pona pona yangu nivae familia. Akavaa ka t-shirt, akavaa na kofia. Wauni walivyomuona hivi maaskari wakasema hii familia, wakamchukua. Mwamba akajua mambo si haya, ndo nishapona. Wakampeleka, akafika pale sehemu ambapo ndo pana yule mkuu, akasema huyu mzungusheni huku. Mwamba akajua mambo yashaisha. Kumbe yeye ndo anaenda kuandaliwa kipigo sasa. Jamani, sio poa.
Watanzania tuamkeni, ndugu zangu wa Kitanzania tuamkeni, tusiwe mambumbumbu na watu wa kulishwa matango pore na stori za kutengeneza, ilhali tunajua ukweli unaoendelea. Watanzania hivi sasa, watu ambao hawataki kuona taifa letu kuwa na amani, kuwa na utulivu, kuwa na ushirikiano, kuwa na upendo, wanatengeza kila aina ya triki kuaminisha wananchi wa Kitanzania kuwa Tanzania taifa letu liko hivyo. Tumeona Na kama una akili zako na kama unaona kinachoendelea, basi utajua hizi ni triki za wanachadema. Wameanza kutengeneza sasa hivi, naenda hii siku ya tatu au siku ya nne, kuwa mwendo wa kasi haiko sawa, kwa kujaza watu, kwa kuaminisha watu kuwa hawa watu waliopanda mwendo wa kasi wanaenda zao makazini, hawa watu waliopanda ndani ya mwendo wa kasi kujazana vila wanaenda katika pirika zao. Lakini utaona kuwa wanaorekodi video hizo, wanaojazana kwenye vituo na kujaza zile mwendo wa kasi ni wale wale ambao wanatuletea propaganda katika mitandao. Hili linalokwenda na hili wanaotengeneza sasa hivi serikali, tusivumbie mtu macho, tusioneane aibu. Lazima twende tukasimame tukaondoe upumbavu huu ambao Chadema sasa hivi wametengeneza. Wameanza kuharibu vitu vya serikali kwa kupiga mawe mabasi ya mwendo wa kasi. Tumeona Magomeni walioyafanya. Hawa si wananchi ambao wale wanaotoka majumbani kwao na kwenda kufanya harakati zao. Hawa ni magrupu yao waliotengeneza kwenda kutengeneza klipu kuonekana mwendo wa kasi haiko sawa na kuchochea vurugu katika taifa letu. Watanzania tuamkeni, tusikubali kabisa kutumika na kwenda kuchafua taifa letu. Serikali yetu inajitahidi kwa kila aina njia kuweza kufanya taifa letu kwenda katika njia iliyo sahihi. Mwendo wa kasi imekuja kabla ya madadala walivyokuwa wanajazana. Tunaona madadala yalivyokuwa yalivyojazana. Serikali yetu ilitafuta njia sahihi ya kutaka kuondosha foleni na vurugu katika mabasi. Ndio maana wakaleta mwendo wa kasi. Serikali yetu inajitahidi sana sana sana, hususan serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Naiomba serikali yangu kutolea macho upumbavu huu unaoendelea, kuwashughulikia wale wote, kuwashughulikia wale wote, na rejea tena kuwashughulikia tena wale wote waliokusudia kuharibu miundombinu yetu ya serikali. Tukiwaita hawa watu majasusi, tukiwaita hawa materoristi, tukiwaita hawa watu wavunjifu amani, nyinyi mnamchukia. Lazima tutengeneze. Huwezi kupanda ndani ya mwendo wa kasi ukasema free Tundu Lissu. Huwezi kupanda mwendo wa kasi ukasema hatuitaki CCM. Hawa ni Chadema wanaotaka kutuharibia amani yetu, taifa letu. Serikali, naomba washughulikiwe watu hawa na yoyote ambaye anajaribu.
Constable Kenya